Wasallu billaili, na swalini usiku. Mtume aliyesema maneno haya, wasallu billaili, anawaambia masahaba swalini usiku, wannasu niyam, na watu wakiwa wamelala. Kwa nini waswali usiku mapema kabisa? Mtume katika vitu anavyoamrisha watu waende kwenye kiamu laili mapema kabisa, kwa sababu anajua moyo huu unalelewa na ibada, moyo huu unalelewa na ibada pamoja na dhikri. Kwa hiyo pale anapokuwa mtu katika kiamu laili, Qur'ani anaisoma, adhkari anazisoma, dua anazisoma, ana vitu vingi anafanya bile. Kwa hiyo moyo unakuwa imara kwa ajili ya nini? Ya kuleleka. Na hii swala ndugu zangu ya usiku, Mtume sallallahu alaihi wasallam akisisitiza, wakisema wanazuoni, ni swala ambako kwanza mwili unaposimama ukatawadha unakuwa na nguvu za kutosha, uchangamfu. Ya pili ni suala ambaye khawatir, hakuna kitu cha kukushughulisha kwenye ubongo. Ya tatu ni baina yako wewe na nani? Na Allah. Ikhlasi inakuwa iko zaidi, ikhlasi inakuwa iko zaidi, kwa sababu wewe ni baina ya wewe na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kiamu laili jitahidini. Basi ukishindwa kabisa, hata witri basi hizi rakaa tatu za witri usiku usipite wote bure. Umeshindwa basi baada ya swala ya Isha, baadia ya Isha, basi swali witri rakaa tatu kama umeshindwa kabisa. Lakini jamani, kila siku toe wewe ukiswali Isha ukatoa salamu, huamki tena mpaka alfajiri. Alfajiri yenyewe rakaa mbili za alfajiri unaweza kukaa miezi mitatu hujaswali rakaa mbili ya kabla alfajiri. Kila siku wa imamu ni rakaa ya nini? Unamkuta kwenye rukuu rakaa ya mwisho au atahiyatu. Kaifa ya vipi itakuwaje ndugu zangu? Itakuwaje namna hiyo? Hapana. Lazima hawezi. Mtume anaposisitiza, amefika tu Madina, anayezungumza maneno haya, analea nyoyo na nyoyo zinaleleka kwa ibada ndugu zangu. Tadkhulul jannata bisalami, maneno yote aliyosema akasema mwisho mtaingia katika pepo kwa amani. Na Mwenyezi Mungu atakuja kuwaambia siku ya kiyama, udkhuluha bisalam, udkhuluha bisalam, ingieni kwa amani nyinyi watu wa peponi.